Msikilizaji wa Light Simulizi, ninakusalimu popote pale ulipo. Ni matumaini yangu ni mzima kabisa. Kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa. Nikukaribisha katika simulizi mpya kabisa. Simulizi hii inayokwenda kwa jina la FELISTER na Bikra Yake. Tumwangalie huyu FELISTER, kwa nini ameamua kutuletea simulizi hii? Anataka kutufunza nini huyu binti FELISTER? Mimi nikukaribishe tu utege sikio lako uende sambamba nami binti Trish ama binti Malavi Davi, tukapate kujua utamu na undani wa simulizi hii. Karibu sana. Lakini nikusihi tu, simulizi ya Love of My Life tutaendelea kuitoa, lakini nimeamua nikuletee kwanza kibao hiki. Nimeamua kwanza nichangamshe akili yako kwanza, maana mambo yaliyomo humu ndani hatari sana. Karibu sana popote pale ulipo, mimi nakupenda sana na nathamini sana support yako. Karibu. Ilikuwa ni mwaka 2018, mwaka ambao nilikuwa chuo mwaka wa pili. Alikuja kijana mmoja kuhamia kwenye chuo chetu ambacho nilikuwa nasoma. Alikuwa amekaa kihuni sana kiasi kwamba alikuwa anavuta bangi au ni mraibu wa kilevi fulani. Siku moja tulikuwa tumekwenda kwenye group discussion, kumbe na yeye alikuwa amepangiwa kwenye group langu. Akaja akawa ananiangalia sana. Sikumjali sana, maana sisi watoto wa kike tumeshazoea kuona watu wanatushangaa mno. Hivyo hata yeye kunishangaa halikuwa jambo la ajabu kwangu sana. Hivyo nilichukulia kama ni kitu cha kawaida tu. Tumekuja kutoka kwenye discussion kama saa 4 na madakika yake usiku, kama tunavyojua discussion za chuo. Sasa nilikuwa nasoma UDOM, yani University of Dodoma, kwenye college ya informatics. Wakati huo nilikuwa nakaa block namba 2, ghorofa ya pili. Sasa ile napanda kwenye ngazi nikashangaa mtu ananivuta, kisha akaanza kunikisi. Sasa wakati ambapo tulikuwa tunatoka discussion, umeme ukakatika chuo kizima. Hivyo kukaa kuna giza na tukawa tunakwenda kwenye vyumba vyetu kwa msaada wa tochi za simu tu. Sikujua nilishikwa saa ngapi, nikaanza kupewa busu mwanana. Na hapo simu yangu ilikuwa imeshikiliwa na kwa maana ule mwanga wa tochi ya simu haukuwa unaonekana kabisa. Akanikisi kisha akaanza kunichezea sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nilipata msisimko wa ajabu sana. Maana kwanza ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kushikwa vile kuanzia nazaliwa. Kwa sababu nililelewa na single mama ambaye alikuwa hatamani kabisa kuona napotea. Na alikuwa anapambana sana kuhakikisha kuwa nakuwa bora sana na kunipeleka shule ya seminari. Yani nilisoma shule ya wasichana tupu mpaka kidato cha 5 na cha 6. Na nilikuwa kila siku napewa usia wa mama na mama wa namna ya kujilinda na kujitunza. Yani hata kwa bahati mbaya nikimchekea mwanaume mama akajua, basi siku hiyo sina bahati, nitasema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama tunavyojua namna ambavyo mama zetu wa Kiswahili walivyo jamani. Basi ikanipelekea kuwa muoga sana kwa wanaume. Baba yangu mimi alifariki nikiwa mdogo sana na kupelekea mama yangu kutotamani kabisa kuolewa. Alikuwa mzuri na alikuwa na mwili wa kisichana kabisa. Hata ukiambiwa kuwa ana mtoto kama mimi unaweza usiamini kabisa kwa namna alivyo na namna anavyojiweka. Basi ule mshiko nilioshikwa na mtu asiyejulikana ukawa unanisisimua mpaka nikaanza kuona kama naanza kupumua kwa shida guys. Na nikaanza kuhema upesi. Nikashangaa ndo anazidi kunipapasa. Mara ghafla tukasikia mtu anakuja, maana tulisikia sauti ya viatu. Yule mtu alipotea kwa dakika za kuhesabu. Yaani hata sikuelewa amepotelea wapi. Maana hata nilipokuwa namfuata sikumuona amekatiza wapi. Ila wakati namalizia kupanda ngazi umeme ukarudi, nikawa natembea taratibu kuelekea kwenye chumba ambacho nilikuwa nakaa. Nikashangaa napishana na yule mhuni mpya ambaye alikuwa kwenye group letu. Tulipokutana uso kwa uso, akatabasamu tu. Kisha akanipita, na nilipokuwa nimegeuka, maana akili yangu iliniambia kuwa natakiwa kugeuka kumwangalia. Nikamwona ananiangalia huku anatabasamu. Nikashangaa ana nini huyo? Ila sikumfuatiliza sana, nikaingia zangu chumbani kwangu, kisha nikaendelea na maisha yangu. Basi siku hiyo nililala kwa taabu sana. Nikaogopa hata kuwasimulia wale wenzangu ambao huwa nalala nao Maana niliona kama ni kitu cha ajabu. Na jambo lingine nilihisi kama nilikutana na jini. Maana haiwezekani nisimuone amekatisha wapi. Jamani. Ila kila ambapo nilikuwa nafumba macho ule msisimko ukawa unakuja kichwani, yani na mwili ukawa unasisimka balaa. Yaani mpaka nikajikuta nashindwa kabisa kulala siku hiyo. Kiufupi sikulala kabisa mpaka asubuhi. Basi nimekuja kutoka kitandani asubuhi maana sikulala, ndio maana sijasema kuwa nikaamka. Mtu anayeamka ni yule ambaye alikuwa amelala. Sasa mimi sikuwa nimelala, hivyo nilikurupuka tu na kwenda bafuni. Ila napo hali haikuwa hali. Yaani najimwagia maji na hisi ile miguso kama inafanya utalii kwenye mwili wangu. Yaani siku hiyo nilikaa bafuni kwa karibu nusu saa nzima. Na nilikuwa nina kipindi saa 2 kamili. Mpaka watu wakajua nina shida, kumbe ni mahisia, yani yalikuwa ni mahisia tu yananisumbua. Maana unanijua mzee wa chapchap, yani naweza nikaingia bafuni ukaona umetema mate, ila hata kabla hajafika chini ya yale mate mimi nimeshatoka bafuni. Mpaka pale hosteli wakanitungia jina la Voda Faster. Ila siku hiyo nilikaa nusu saa nzima, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na kila mtu anajua kuwa sio kawaida yangu mimi kukaa bafuni muda wote huo. Yaani natoka kila mtu ananishangaa, nikawa nacheka cheka na kuona aibu. Basi nikawapita na kwenda kuvaa, na kuja kuangalia saa ilikuwa ni saa 1:40. Nilitoka mbio maana nilikuwa nachelewa kipindi, na huyo mkufunzi wa siku hiyo alikuwa wa moto balaa. Yaani ukichelewa hata sekunde anakufukuza, na siku anakufukuza lazima atoe test. Basi mimi huyo ndoki. Nashukuru Mungu nilimpita mkufunzi, maana ndo alikuwa anaelekea kwenye chumba cha kufundishia, na kumwahi kwa dakika chache sana, na nikafika nikakaa kiti cha mbele kabisa. Mara kwanza nilikuwa nimechoka na nina hema kana kwamba nakaribia kufika kileleni. Na kweli wale waliokuja nyuma yake aliwafukuza. Mimi nikanusurika, ni kama Mungu tu. Sasa nikiwa zangu pale nimekaa sina hili wala lile, mara namuona yule muhuni amekuja nilipo. Alikuwa amevaa tofauti mpaka nikamshangaa. Alikuwa amenyoa nywele zake za kawaida na amevaa t-shirt na suruali ya kitambaa. Akawa yupo kama mwimba kwaya wa kilokole hivi. Alafu akafika karibu yangu akakaa na kusalimia, mambo mrembo. Nikabaki nimetoa macho kama fundi saa. Maana kwanza alikuwa ni kauzu zaidi ya dagaa. Wakati anafika alafu ghafla anakuja kunisalimia na tabasamu kabisa. Nikaona mchezo huo. Nikabaki nimeduaa na mshangaa. Maana sikuwa nategemea kabisa kama anaweza kuwa vile ghafla namna ile. Akaona kabisa ninavyomshangaa, nikamshangaa anaanza. Nikashangaa anaanza kunihubiria kwa kusema Timotheo wa pili sura 21. Basi mtu akajitakaza na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha heshima ambacho kimetakaswa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Hii ina maana kuwa kwa kujitenga na dhambi, basi mtu anaweza kutumika na Mungu kwa kazi njema. Akaendelea kusema, yani ndo akazidi kunishangaza. Maana sikuwa nategemea kabisa kama hata mistari ya Biblia anaijua huyu kaka. Nikakaa kimya, sikutaka kabisa kubishana naye wala kuongea naye. Ujana ni muda mfupi sana, hivyo muda wote ule tunaruhusiwa kuacha anasa na kurudi kumtumikia Bwana. Yaani nilibaki nashangaa kila kitu kilichokuwa kinatokea pale. Kilikuwa kama ndoto, yani mwanaume muhuni sana. Na kuanzia wakati anafika kila mtu alimjua kutokana na tabia zake, namna anavyofanya mambo yake. Ila ghafla tu tena ndani ya siku moja, usiku mmoja, anakuwa kijana mtakatifu mwenye kumtumikia Bwana. Nikaona sasa hichi kizaazaa. Sasa sikutaka kuonesha kushangaa sana, na nikaanza kuzingatia anachonifundisha mkufunzi. Kwa kuwa alishaanza kufundisha, ila yule kijana akawa ananiangalia sana mpaka nikajikuta naanza kuona aibu sana kwa maana alivyokuwa ananitizama. Basi kipindi kikaisha, nikawa nasimama kwa lengo la kuondoka, akaniita FELISTER. Nikaitika bei. Niliitika tu kwa upole, maana kikawaida mimi sio muongeaji sana. Akaniambia kama hutojali naomba niwe rafiki yako. Alizungumza na kutabasamu kisha nikamjibu, kama ni ukaribu wa kawaida hakuna tatizo, tunaweza kuwa marafiki tu, usijali. Nikajibu na akaomba kuongozana na mimi kwenye sehemu ya kuchukulia chakula maarufu kama kantini. Nikakubali na tukaanza kwenda, akawa kama anajizuia kunishika.
Nikajisogeza mbali kidogo. Kama kawaida ya macheshi girl, namna tulivyowaoga ndivyo ilivyokuwa kwa upande wangu. Basi tukaenda sehemu ya kula, nikaagiza zangu ugali na nyama choma. Kiukweli mimi huwa napenda sana ugali, kana kwamba nilikuwa Msukuma. Yaani huwezi ukanitoa out alafu uanze kuninunulia machakula yako. Yaani nakulaga ugali tu, ila wali huwa hata sisumbukaagi. Yaani sijisumbuagi kabisa kuagiza, maana najua sio vitu vyangu. Basi tumemaliza kula, akataka tufanye maombi. Nikashangaa maombi ya nini tena? Akaniangalia kwa sekunde kadhaa kana kwamba alikuwa anafikiria cha kuniambia. Ndipo akaanza kuongea kwa huzuni sana. Akaniambia kuwa familia yangu inapitia mambo mengi sana magumu. Yaani leo kuanzia nimeamka sina raha kabisa. Sina raha kabisa mama. Kama hutojali na kama sitokukwaza wala kukuchosha, naomba sana tufanye maombi pamoja na mimi. Sikukataa, na kwa namna alivyokuwa anaongea kwa uchungu sana, nikaanza kumuonea huruma. Basi tukaelekea mpaka kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa sababu ya maombi. Tukaanza kufanya maombi. Tukafanya maombi we. Kumbe mimi nimefunga macho, mwenzangu ananiangalia kwa hisia sana. Hapo mimi sijui na sio kweli kwamba alikuwa anataka kufanya maombi, ila alikuwa anataka kuendelea kukaa na mimi karibu tu. Basi binti wa watu mimi nikawa nimekaza na kuomba, kumbe mwamba ananiangalia tu. Anaanza kuniwazia ujinga. Hapo sina ninachokijua. Nikaomba wewe, yeye akawa anaitikia tu amen. Hajafunga macho wala nini. Ananiangalia huku anatabasamu kana kwamba ameona kitu kizuri chenye thamani sana kwenye macho yake na kilichokuwa kinampa mvuto na msisimko wa kipekee sana. Basi nimemaliza kuomba, nikawa nafungua macho, ni kama alijua, akafunga macho na akaanza kujifanya anaomba kimya kimya kwa uchungu, kumbe hana lolote huyu jamaa. Akawa anaomba hamalizi. Kumbe hakuwa anataka niondoke pembeni yake, anataka tukae karibu muda wote. Nikaja kugundua hilo baadaye sana. Basi wakati namwaga nikaona kama anataka kunizuia, ila akajizuia akaniambia atakuwa ananiamsha asubuhi twende tukafanye morning glory. Nikaanza kuona mtu si ndo huyu bwana. Na hata namba ya simu hakuniomba. Yaani nikasahau kabisa kuhusu uhuni ambao alifika nao chuo na namna alivyokuwa mwanzo, na nilichokuwa nawaza tu kwa wakati ule ni kupata rafiki ambaye alikuwa anaonekana na hofu ya Mungu. Basi nilijua utani kwenye majira ya saa 11 kasoro nikasikia mlango unagongwa. Nikawa nawaza ni nani huyu ambaye alikuwa anatuamsha mapema yote hile. Nikatoka nikiwa hata sijavaa vizuri kwenda kuangalia ni yule kijana ambaye aliniambia kuwa anaitwa Amos. Nikarudi ndani haraka haraka, ila kitendo cha kuniona mimi nipo kwenye hali ile kilimpa msisimko wa ajabu. Alikuwa na mawazo ya kijinga yani, maana aliishi maisha ya kihuni sana. Akawa anawaza aingie ndani anipapase na kunipa mabusu moto moto, ila akakumbuka kuwa nimeshamuona kwenye taswira tofauti. Anatakiwa asibadilishe mtazamo ambao ametumia nguvu kubwa sana kutengeneza kwangu. Kweli nikatoka mpaka alipo na tukaenda kwenye maombi ya asubuhi. Sasa wakati tunaomba tulikuwa kama wanachuo 10 hivi. Nikashangaa amenishika mikono yangu miwili kwa kuwa nilikuwa nimeikutanisha pamoja na nimeweka mbele ya kifua changu. Akaishika, nikashtuka na kufumbua macho, ila yeye alikuwa zake busy kuomba kana kwamba hana habari kabisa. Basi tukaomba, mwisho akataka tukanywe chai. Kweli tukaenda na alikuwa anaonekana kunijali sana. Na kwa hiyo kunionyesha jambo lolote lile la ajabu. Alikuwa ananiheshimu sana na anaheshimu mno maamuzi yangu. Anapambana na kile ambacho kinanisumbua. Ananiwekea ulinzi ninauona na sio ujua. Anakwenda kila mahali na mimi, ingawa alikuwa ananitambulisha kama dada yake. Yaani hivyo. Tukawa tunasoma pamoja, tunakwenda kusali pamoja, tunakula pamoja. Tukawa watu wa karibu sana mpaka nikajikuta na mimi naanza kumpenda sana. Maana alikuwa na vigezo vyote ambavyo nilikuwa natamani sana mwanaume wa ndoto zangu ndo awe navyo. Maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Kila nilichokitaka alinipa. Akanipa mpaka zaidi ninavyovitaka. Ila kipindi chote hicho hakuwahi kuniambia jambo lolote lile linalohusiana na mapenzi au yeye kunitaka mimi. Na heshima kati yetu ilikuwepo. Na nikawa nampenda sana mpaka nikawa natamani anitongoze.
Ila hakuwahi hata kwa bahati mbaya kunitamkia neno lolote lile la ajabu zaidi ya maneno ya Bwana. Kana kwamba alikuwa amemeza Biblia huyu jamaa, kwa namna alivyokuwa ameshika na kuikariri Biblia nzima. Muda ukaenda na hatimaye tukawa marafiki wa karibu sana. Akawa ananichunga sana kutokana na wanaume ambao walikuwa wananitamani. Ingawa alikuwa ananiita rafiki, lakini moyoni mwangu nilimchukulia kama mpenzi. Maana nilikuwa nikimuona amesimama na mwanamke mwingine, basi moyo wangu ni yani utaniuma balaa. Nikimpigia nikikuta anatumika naumia. Nikimpigia sipopokea naumia. Na nilikuwa nataka maelezo kutoka kwake kwa nini anatumika muda mrefu au kwa nini hapokei simu zangu. Ila mara zote alikuwa ananijibu kwa upole na busara ya hali ya juu. Mpaka nikawa najiona sasa nimekutana na wanaume na nusu kwenye maisha yangu guys. Basi siku zikaenda na hatimaye siku ya mahafali ya kumaliza masomo ya chuo kikuu ikafika. Mama yangu akaja na babake na Amos naye akaja. Kwanza ni Amos hakuwahi kurudi kwao hata mara moja. Kwa maana hata vipindi vya likizo alikuwa ananiambia anakaa mji ambao mimi naishi. Kwa sababu mimi nilikuwa naishi Morogoro, kumbe kwao ni Dar. Na hakuwahi kwenda hata mara moja. Na babake alipomwona alishangaa sana, maana nahisi kuna namna anajua mwanae yupo. Ila akawa anajiambia kuwa watu wanabadilika, huenda yabadilika. Maana kwanza alikuwa anaonekana kama kijana mmoja mstaarabu na mcha Mungu mno. Ila kuna jambo lilitushangaza sote, mimi pamoja na Amos, namna wazazi wetu walivyokuwa karibu. Inaonekana kama walikuwa wanajuana kabla hata ya kuja kwenye mahafali yetu. Hatukujali sana, maana wale ni watu wazima na kila mtu anaruhusiwa kufanya maamuzi yake na kukutana na watu ambao anataka kukutana nao bila kupangiwa wala kuingiliwa kimaamuzi na mtu yeyote yule. Basi mahafali yalipokwisha, mama yangu akanifuata kisha akaniambia kuwa nipata mchumba mwanangu, na nilikuwa nasubiria umalize chuo ndo tuoane. Hivyo tutakaporudi tu nyumbani tutafunga ndoa na wewe ukiwepo. Na ameniambia na yeye ana mtoto wa kiume rika kama lako. Hivyo naomba umpende na kumheshimu sana ndugu yako, maana tunakwenda kwa familia. Zile taarifa zilinifurahisha sana. Nikawa namwombea mama kwa Mungu kuwa huyo mwanaume ampende na amjali na amfanye kuwa mwanamke wa bahati na mwenye thamani sana duniani mpaka kesho mbinguni. Yaani kifo kisiwatenganishe bali wakutane tena mbinguni kama waja wema. Kweli baada ya mahafali tukarudi nyumbani. Na mama akaniambia kuwa tutakwenda kuishi Dar es Salaam na familia mpya. Nikakubali kweli, tukaanza safari ya kwenda Dar. Tulifika tukakuta shughuli zimeshaandaliwa na kesho yake ndio ikawa ndoa. Ila kuna muda nikamwona mtu kama Amos hivi. Ila nikahisi sijamuona vizuri, maana tulikuwa tunawasiliana na inaniambia kuwa yupo Morogoro na baada ya siku 3 atakuja tuonane. Nikamwambia sawa. Siku ya ndoa tupo kanisani, mimi nikaingia na mamangu kanisani na Amos alikuwa amekaa tu. Ila aliponiona kuna namna alishtuka sana. Kwamba mamangu mimi ndo alikuwa anaolewa na babake. Na sisi watoto tulikuwa tumeshapendana licha ya kutokuambiana ukweli wa moyo na hisia zetu. Na yule baba alikuwa ni babake Amos, yule ambaye nilimuona kwenye mahafali yetu. Nikamwona Amos kama amesimama kisha akakaa akaanza kujiinamia. Akainama kwa dakika kadhaa mpaka pale padre aliposema kuwa kuna yeyote yule mwenye pingamizi. Akasimama kisha akasema mimi. Kisha akasogea mbele na kushikilia mic. Na kuanza kusema mimi ni mtoto wa pekee wa Gabriel ambaye anafunga ndoa leo hii. Napinga ndoa ya babangu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, babangu na mamangu walichuma mali nyingi sana na asilimia kubwa ya mali zilikuwa ni za marehemu mamangu. Na mama kabla hajafariki aliniambia kuwa nilinde vitu vyake vya thamani. Ila naona kabisa baba akioa anakwenda kuharibu urithi wote wa mamangu kwa kuwa mwanamke maskini tena ambaye anaolewa naye kwa sababu ya mali na sio mapenzi ya kweli. Kwa sababu siamini kama kuna mapenzi ya uzeeni kiasi hiki. Akasema Amos sio siri. Nilijisikia vibaya sana. Kisha na mimi nikaanza kuongea. Kwa hiyo sisi ni wachunaji, si ndio? Naomba wewe matusi yako peleka sehemu nyingine, ila usiyalete kwa mamangu kijana. Namjua mamangu vizuri, hakuwahi kuwa anatamani kitu cha mtu.
Kuanzia nazaliwa nalijua hilo. Na mtu yote yule ambaye anamfahamu vizuri mama yangu anaweza pia kulithibitisha hilo. Nikaanza kumtetea mama, ila baba yake Amos akaingilia, anayetambulika kwa jina la Mzee Gabriel, na kusema unaruhusiwa kulinda urithi wa mama yako hata kama mimi nitaoa. Kama una sababu nyingine inayokupelekea upinge ndoa yangu iseme, ila hiyo nadhani haina mashiko. Kisha akamgeukia mchungaji na kusema naomba uendelee na ibada ya ndoa. Amos aliondoka akiwa amekasirika. Muda ule ule sijui hata alikwenda wapi. Basi sherehe ikapita. Moyo ukawa unaniuma sana kupita kiasi, kwa sababu hata mimi nilikuwa nampenda sana Amos. Ndio mwanaume wa kwanza kwenye maisha yangu ambaye amepata bahati ya kuingia ndani ya moyo wangu. Alafu ghafla Amos anakuja kugundulika kuwa ni kaka yangu. Aisee, inaumiza sana. Amos kumbe alikwenda zake baa, akaanza kunywa pombe. Kuanzia amekutana na mimi hakuwahi kutumia kilevi chochote. Ila siku hiyo alikwenda baa kumalizia hasira zake huko. Maana moyo ulikuwa unamuuma kuliko kawaida. Akanywa we mpaka basi. Na baki Amos pamoja na mamangu wakaenda zao fungate hotelini. Na mimi nikabaki peke yangu ya nyumba ya kina Amos. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana ukilinganisha na nilipotoka mimi na mama yangu. Nikapewa chumba kimoja ambacho niliambiwa nitakuwa nakaa hapo na kitakuwa chumba changu. Nikaingia chumbani nikajifungia kuanzia kulia. Nikaanza kulia. Sio siri, moyo ulikuwa unaniuma sana. Moyo ulikuwa unaniuma kupita kiasi. Maana mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana na bado nampenda eti hawezi tena kuwa wangu. Ah, jamani mimi nachoka. Nimekaa kwenye majira saa 7 kasoro, nikaanza kusikia vurugu. Ilikuwa ni sauti ya Amos ikisema, FELISTER, upo wapi FELISTER? Nikatoka chumbani ile ninatoka, kumbe alikuwa tayari pembeni ya mlango wa chumba ambacho nilikuwa. Akanisukuma ndani na kufunga mlango. Akasema, FELISTER, lazima ubebe mimba yangu. Akasema akiwa anavua zake nguo. Nikashangaa naona guys, hey, kitu imesimama. Akanifuata mpaka nilipo, kisha akasema hawajui kama nakupenda sana hao. Wangejua hata wasingeoana. Nikashangaa anaanza kunishika kinamna fulani hivi. Kwa namna ambavyo alikuwa ananibusu na kunishika, nikaanza kupata msisimko kama ambavyo niliupata ile siku chuoni nilipokuwa nimetoka discussion. Ule msisimko wa mtu ambaye sikumfahamu alikuwa ni nani. Basi akanilaza kitandani, alianza kunishughulikia. Jamani guys, akaniambia FELISTER, kumbe ni bikra. I say bikra yako tamu. Sikuwa najua kama yeye ni bikra. Sikuwa najua. Jamani, basi mimi nikawa naumia. Akawa ananifuta machozi kisha akasema, usilie mama. Mimi ni mumeo. Nataka kukutoa. Sikumjali sana, nikawa napambana aondoke ila hata hakuniachia. Akaanza kuongeza kasi. Yaani vile alikuwa na hisia tena jumlisha na pombe ndo kabisa yani. Maana hakuwa anachoka, yani anafunga magoli kama Maradona vile. Basi akamaliza kalala zake pembeni yangu. Akaanza kukoroma zake, hana hata habari. Mimi nikakaa kitandani kwenye kona kabisa ya kitanda nikiwa nimejikunyata zangu nalia. Maana nilihisi kama nimepata maumivu mara mbili. Maumivu ya kwanza ni mama yangu kuolewa na baba wa mwanaume ninayempenda, na pili kutolewa bikira bila ridhaa yangu. Siku hiyo sikulala, nikalia mpaka asubuhi. Kulipambazuka, nikaingia bafuni nikaoga. Hapo nasikia maumivu huku chini, yani kana kwamba nilikuwa nimechanwa chanwa na viwembe kutokana na kutolewa usichana wangu kikatili na namna ambavyo alitumia Amos. Amos amekuja kuamka saa 4 kasoro. Alikuwa kama mtu aliyechoka, yaani mtu anaamka na uchovu ndio Amos sasa. Aliponiona akatabasamu na kusema, malkia wangu hawezi kututenganisha. Hawa wajinga na ndoa yao kipuuzi, si ndio? Haya, niambie, umeenjoy? Hata kama nilikuwa nimelewa, ila ya mtoto ni mtamu sana. Jamani, akaanza kusema, nikamwona huyu vipi? Yaani mimi nakuwa vipi mtamu na dada yake? Na kwa nini alikuwa anataka kulala na mimi licha ya kujua wazazi wetu wameoana? Nikamwambia hivi, Amos, una akili kweli? Unaweza vipi kulala na dada yako? Au hujui kama sisi ni ndugu Amos? Kwa nini umekuja kulala na mimi lakini? Kwa nini umenikosea kiasi hichi? Nilishaapa kuwa nitakuja kutolewa usichana wangu na mume wangu tena ndani ya ndoa.
Wewe umefanya nini lakini Amos? Umefanya nini? Nitaweka wapi sura yangu ikitokea watu wakijua kuwa nimelala na kakaangu, tena kakaangu ambaye naishi naye nyumba moja? Akacheka kwa dharau, kisha akaniambia, katika kumbukumbu zangu nakumbuka kuwa mzee Gabriel na bibi Belinda walizaa mtoto mmoja tu wa kiume mwaka 1994, na huyo mtoto ndio mimi. Baba yangu hakuwahi kusikika kuwa na mtoto wa nje hata kwa bahati mbaya, na mama yangu alishawahi kubeba mimba ikatoka, na kuanzia hapo hakuwahi kupata mtoto mwingine tofauti na mimi. Akajibu Amos kwa sauti ya kujiamini. Nikamwambia nakuchukia sana Amos, nakuchukia, yani hata sijui ilikuwaje mpaka nikamwamini mwanaume mshenzi kama wewe. Nilikuwa nakuona mshenzi siku za mwanzo, sijui kwa nini niliamini mabadiliko yako ya kinafiki. Mpaka leo hii unakuja kuniingilia bila ridhaa yangu. Kosa langu ni nini Amos? Hebu niambie, kosa langu ni kukuamini na kukufanya kama rafiki na mtu wangu wa karibu, si ndio? Ukaona zawadi kubwa ya kunilipa ni kulala na mimi kilazima kweli? Nikawa nalalamika. Akanisogelea kisha akaniangalia kwa karibu dakika moja. Nikawa nalia bila kusema kitu. Kisha akasogea mbali na mimi na kusema, haujui kosa lako? Kosa lako ni kutokeza kwenye maisha yangu na kunifanya nikupende, kunifanya nichanganyikiwe kwa sababu yako, kunifanya niwe chizi kwa sababu yako, kunifanya nibadilike hadi mtindo wangu wa maisha ili tu niweze kuwa na wewe. Kosa lako ni kunifanya niwe siwezi kukaa mbali nawe FELISTER. Unajua nini? Mara ya kwanza nilipokuona nilihisi nimekutamani, mpaka nilipokugusa kwa mara ya kwanza nikagundua kweli kuwa nimekupenda. Nikatoa macho na kuuliza kwa mshangao, kunigusa? Maana katika kumbukumbu zangu usiku uliopita ndio usiku ambao Amos alinigusa. Nikamwambia mbona sikuelewi unamaanisha nini? Kwani umeshawahi kunigusa wapi tofauti na jana ulivyokuja kunifanyia ukatili wako? Ukitaka kusingizia ni pombe. Nikaanza kusema kwa Amos akitabasamu kwa sekunde kadhaa, kisha akaniangalia na kutabasamu tena, kisha akaanza kusema, ndio, nilikugusa kwa mara ya kwanza, nikahisi joto lako, utamu wa lipsi zako na uimara wa chuchu zako kwenye kifua chako, na kunifanya nitamani kuishi chini ya matakwa yako ili siku moja nije kuwa mume wako. Nikamwambia mbona sikuelewi? Nikasema kwa kuwa sikuwa namuelewa kweli. Unakumbuka mara ya kwanza ambayo tulikutana kwenye group discussion? Ndio nakumbuka, nikamjibu. Akaniambia tulipotoka discussion umeme si ulikata? Nikamwambia ndio nakumbuka. Akaniambia nilipokuona pale kwenye discussion nilikuwa nakutamani kupita maelezo. Yaani ungekuwa sio mwanamke unayeheshimika, ningekukulia pale pale. Maana hadi uvumilivu nilikuwa nakosa. Na ulikuwa umevaa vizuri tu, ila kile ambavyo nilikuwa nakuangalia nilikuwa napata msisimko wa ajabu sana. Nikaona siwezi kujitesa, nikaenda kukusubiri hosteli kwenu. Nikajua siwezi kukufanyia kitu, ila nilipokuona tu nilikosa cha kufanya na kujikuta na kuvamia na kuanza kukupiga busu moja matata mno. Nilijua ni mara yako ya kwanza, maana nilihisi mapigo ya moyo wako, namna unavyotetemeka na namna ambavyo nilikuwa nina uhakika kuwa nilikuwa nakugusa sehemu ambazo zinakusisimua. Ila badala ya kuonyesha ushirikiano ndio ukazidi kutetemeka. Yaani ni kwamba niligundua nakupenda, ndio maana sikufanya ushenzi pale kwenye ngazi. Ila kwa namna ninavyojijua na namna ambavyo nilikuwa nina hisia na wewe, nisingejali ni nani anakuja, ningekukula pale pale. Akasema nikajikuta nashikwa na hasira za ajabu, maana niliona kama ameshaanza kuongea upuuzi sasa. Yaani anasemaje mambo kama hayo na wakati anajua hata lile alilofanya ni kosa kubwa sana. Nikataka kuanza kumlaumu, akanizuia na kusema subiri kwanza, utaongea baadaye. Baada ya mimi kumaliza kuongea sasa. Kuanzia usiku ule nikajikuta natamani sana kukaa karibu yako. Nikatafuta taarifa zako, nikaambiwa ni mtu wa kanisa na ni mtu wa Mungu sana. Nikaona niende na wewe taratibu na kuanza kutafuta namna ambavyo watu unaowataka wanatakiwa kuwa. Yaani ule usiku sikulala, nikawa nafanya kazi ya kumeza mistari ya Biblia kana kwamba nakwenda kufanya mtihani wa Bible knowledge asubuhi. Na kulipopambazuka nikataka kuanza kukaa karibu na wewe.
Kuanzia siku hiyo nikawa mtu tofauti sana. Nikarudi kwa Mungu kwa sababu yako. Halafu leo mtu aje ananiambia kuwa wewe ni dada yangu. Inawezekana vipi ukawa dada yangu? FELISTER, wewe ni mwanamke wangu na mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda na siku zote nataka kuwa na wewe kwenye maisha yangu. FELISTER, kwa kuwa nakupenda sana mama. Akawa anaendelea kulalamika Amos. Nilikuwa kimya kwa sekunde kadhaa kabla sijajibu. Ni kweli hata mimi nilikuwa naumia sana. Na sio siri nilikuwa nampenda pia kwa kiwango kikubwa sana. Ila nilijisikia vibaya baada ya kugundua kuwa sio kweli alikuwa amebadilika kwa sababu anataka kumtumikia Mungu, bali amebadilika kwa kuwa tu anataka kuwa na mimi. Siwezi kuwa na mwanaume wa hali hiyo, yani wa namna hiyo. Na mwisho umenikosea. Umenikosea sana Amosi. Yaani mpaka najikuta sitamani kabisa kuwa karibu yako. Umenikosea sana kwa kulazimisha kulala na mimi, hali ya kuwa unajua kabisa mimi dada yako. Na tofauti ya kuwa dada yako, mimi sijawahi kulala na mwanaume kuanzia nimezaliwa. Na unajua kabisa dhamira yangu ya kuwa hapa kuwa sitaki nilale na mwanaume kabla ya ndoa. Umeivunja Amosi. Umeivunja na umeifanya niwe naona aibu hata kwa bwana wangu. Nikaanza kulalamika. Amosi akawa ananisogelea kwa kama anataka kunishika. Nikamsukuma na kusema usiniguse kamwe. Naomba usiniguse mwanaume. Na kuanzia leo naomba nisije nikakuona karibu na mimi na karibu na maisha yangu. Nikawa nalalamika. Na Amosi akaanza kunisogelea kwa lengo la kutaka kunibembeleza, ila nilimtimua na kumwambia kuwa siku nyingine akinisogelea najiua na kesi ataibeba yeye. Ikabidi aondoke. Ila aliondoka akiwa na maumivu sana, akionyesha kuwa alikuwa anaumia sana kuwa mbali na mimi. Hata mimi nilikuwa naumia hivyo hivyo, ila ningefanya nini? Sasa wakati tayari ameshakuwa ndugu yangu. Basi alipoondoka akaenda tena baa. Sijui alikuwa anataka pombe zimuue. Nimekuja kupigiwa simu kama saa 3 usiku, na wakati anaachana na mimi ilikuwa ni kama saa 3 na au saa 4 asubuhi. Alafu amekwenda kunywa mpaka saa 3 usiku, na hapo katikati hakuwa amekula kitu chochote. Nikawa naamini kuwa ameshindia pombe kuanzia kwenye harusi mpaka siku hiyo. Sikuwa nataka kwenda kumfuata. Nikatoa taarifa kwa watu wa pale kwao, maana kulikuwa na mlinzi. Nikampigia mtu akamfuata na mimi huku naandaa supu akija anywe. Ila sikuwa najua hata anakunywa nini kuondoa ile wenge la pombe, yani hangover. Kweli aliletwa akiwa anaburuzwa, alikuwa akojoa hafai, yani alikuwa kama zezeta hivi, na anaonekana alikuwa analia balaa. Basi yule mlinzi alimpa nini, pombe ikapungua kichwani. Hapo tumemkalisha chini, nikamsogelea akaanza kutabasamu na kusema, FELISTER, umekuja mama, naumia mamangu. Nikatabasamu na kuanza kumlisha, akawa anakula huku ananiangalia. Akanywa supu na chapati 3. Nikampa na juisi ya matunda, nayo akaipiga kama hana akili nzuri. Amemaliza nikamweka kwenzi, kisha nikamwambia nimekuhudumia kama mdogo wako wa kike, usije ukawaza wazo lolote lile la kijinga. Eti akawa anataka kunitishia kwa kutaka kujitapisha. Nikamwangalia kisha nikacheka na kumwambia haya, tapika baba, najua chakula hakiwezi kuisha chote tumboni. Kisha nikaondoka zangu na kwenda chumbani kwangu na kujifungia mlango. Kwa kuwa sikuwa namwamini sana Amos asije akanifanya tena kama alivyonifanya. Baada ya Amos kuona nampuuza, akaondoka na kwenda kwenye danguro, akawa anataka alale na wanawake wengi. Akiamini kufanya hivyo ni kunikomoa, kumbe alikuwa anakomoa maisha yake tu. Maana atakwenda kusoma UTI na gono huko na atapambana mwenyewe kujitibu. Basi Amos akanunua wanawake kama 6 hivi. Kama tunavyojua changudoa huwa wako kimaslahi sana. Yaani hata kama wakikuta wenzao 10, kama unampa hela na yeye anaongezeka, anakuwa 11 na hajali wa nini. Basi akataka kulala nao wote, akawachukua na kuwapeleka chumbani, ila amefika hata nguvu ya kuwagusa akaikosa. Akaishia kuwapa hela, na alivyowapa hela wakataka sasa kumridhisha. Akajikuta anawatimua, kisha akaambia, hamna aibu ninyi, kwani hamjui kama nimeoa na nampenda sana mke wangu, hebu tokeni. Akawaangalia kwa hasira na kufoka mpaka kila mmoja akatafuta njia yake, na yeye akalala zake kitandani, kichwa chake kikiwa kinaangalia juu, akiwa anatafakari hatima yake, na kila alipokuwa anafikiria sana hakuna wazo lolote ambalo lilikuwa linakuja kichwani mwake zaidi ya FELISTER. Alishindwa kabisa kuwaza kuhusu wanawake wengine.
Akashindwa kupata usingizi. Akaanza kujilazimisha kuwa na chuki akiamini kuwa kumuonesha chukia ni kumchukia, huenda ataweza kumchukia kwa kweli FELISTER. Maana aliamini njia pekee ambayo inaweza kusababisha aache kumpenda sana kama ambavyo anampenda basi ni kumchukia. Kumbe alikuwa anajidanganya na mapenzi huwa hayaondolewi kama kwa namna hiyo hata mara moja. Basi akaanza kuwa ni mtu wa makundi. Akawa anarudi nyumbani asubuhi. Hata kwenye kitu ambacho alisomea hakuwahi hata mara moja kutafuta ajira. Hali ya kuwa na familia. Alikuwa kama mtu aliyekata tamaa. Akawa anatumia pesa kwa fujo. Na pesa zenyewe ni za babake. Babake alipoona mwanae anaelekea kumfilisi akafunga akaunti zake zote za benki na kumtaka akatafute kazi kisha ndo atumie pesa kama anavyotaka. Amos akaanza kumtukana babake kuwa anatumia pesa za urithi za mama yake kula na mwanamke anayemchuna pamoja na mwanae. Akawa hataki kwenda kufanya kazi. Akaanza kukopa alafu madeni akawa anataka baba yake ndo alipe. Babake mwanzo akaanza kulipa madeni, ila baadaye akaona ujinga sasa huu kumuendekeza mtu mzima mwenye akili zake timamu. Siku moja tumekaa nyumbani, hapo ni baba na mama, maana niliamua kumuona kama baba yangu, maana alikuwa na upendo sana kwangu kwa sababu nilikuwa na tabia nzuri, pia nina maadili mazuri. Hivyo akanipa kipaumbele kuliko hata alivyompa Amos. Maana Amos ni mtu wa fujo na kila siku huwa anaona kama anaonewa vile. Basi akaja kudai babake kuwa Amos amecheza kamari, atakiwa kwenda kufungwa au alipe 500,000 za watu. Babake akatabasamu kisha kwa sauti ya upole akasema, sasa mnavyokuja kunidai mimi, kwani mimi ndo nilikuwa nacheza hiyo kamari? Hebu nendeni mkamdai mtuhumiwa wenu. Maana wakati ambapo mlikuwa mnacheza hamkuwaza kuwa huyu na hana hela, tumfukuze kabla hajaleta hasara. Lakini baba atakwenda kukaa ndani, alisema mmoja wa watu walikuja pale, maana walikuwa wawili. Haya, kamfungeni, akajibu kwa sauti ya upole, kisha taratibu akaingia zake ndani. Mamangu akaanza kuona huruma, hakuona ni sawa Amos kwenda ndani, na wakati babake alikuwa na pesa nyingi sana. Akataka kutoa akiba yake aende akamlipie ile mzee Gabriel. Akakataa na kusema kumuonesha mapenzi mtoto sana sio kumpenda, ni kumharibu. Ndio maana kuna muda hata sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaadhibiwa, sio kwa sababu sisi ni wakosaji sana au sio kwa kuwa labda tunaonewa sana, hapana, ila kwa sababu muda mwingine ni lazima usikie maumivu na uone namna kunavyouma ili siku nyingine usirudie tena. Maneno yale yakamnyamazisha mama, ikabidi akae kimya tu. Basi bwana, tunakuja kupigiwa simu kweli Amos amewekwa ndani. Babake hata hakujali, ila mama ndo akaanza kuhaha kuwa anataka atolewe, ila hakuwa anajua hata anaweza kutolewa vipi, maana ili kumtoa ni lazima pesa itolewe. Na babake akachukua kadi za mama kaenda kuweka chini ya mto ambako huwa analalia, kisha akalala zake. Mamangu akaanza kupiga simu watu wamkopeshe pesa akamtoe mwanae ndani, ila yule baba aliamka na kuchukua simu kisha akamwambia mamangu kwa sauti ya ukali kidogo kuwa muache kwanza alale leo, atakwenda kutolewa baada ya siku mbili, nikiwa nina uhakika hatakuwa amejifunza hata kidogo. Mamangu ndo akabaki kuwa na wasiwasi, ila babake hata hakuwa anajali. Na kweli Amos alilala ndani siku moja, kesho yake mama akaenda kumwekea dhamana, ila hata hakumshukuru. Akawa anamlalamikia kuwa amemroga babake mpaka hamjali, na wakati alikuwa anamjali sana. Mamangu akawa kimya tu, maana ndo changamoto za watoto wa kambo. Na kutaka kuonekana mkosaji, akaona jibu bora zaidi ni kukaa kimya. Akaona anyamaze zake kama mzazi na kama mtu mzima pia, maana hawezi kubishana na kijana ambaye ana uwezo wa kumzaa. Amos akaingia ndani, kuna kitu akachukua kisha akaondoka zake. Sasa kuna muda mama amenituma sokoni. Nikiwa njiani nikaanza kusikia sauti ya Amos inasema, siamini kama naweza kuwa na dada mshamba kiasi hiki. Yaani sijui hata wazazi wangu waliwaza nini kusababisha niwe na dada yangu mshamba kiasi chote hiki. Dada ambaye hajui kuvaa, kila siku ni neno la Mungu tu. Sio wa kusuka vizuri wala kuvaa akapendeza. Hata sikumjibu kitu. Nikapita zangu, ila sio siri. Yale maneno yaliniumiza kupita kiasi. Nilikuwa nampenda pia Amos na sikuwahi kumweka mwanaume mwingine yeyote kwenye moyo wangu zaidi yake. Alafu anakuja kuniongelea maneno ya shombo kiasi kile. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Yaani nimepita pale na kwenda sokoni, ila akili yangu ikawa inawaza namna ya kubadilisha muonekano wangu.
ili na mimi nionekane kama mwanamke wa kisasa. Ingawa nilikuwa najua fika Amos ni kakaangu, ila sijui kama kwa nini nilikuwa natamani sana kuvutiwa naye. Yaani anione mrembo kama ambavyo alikuwa ananiona mrembo sana mwanzo. Nimefika nyumbani nikaanza kupika haraka haraka, na mara baada ya kupika nikaingia chumbani. Nikawa nimejifungia na tafakari ile maneno ya Amos kwa mimi simvutii na mambo kama hayo. Nikapata wazo la kuingia mtandaoni. Kule nikaingia mtandaoni nikaanza kutafuta namna ya kuonekana binti wa kisasa. Nikaona kuwa nataka kuvaa nipendeze, ninukie, niongee kwa sauti ya utulivu na mambo mengine. Nilikuwa nina pesa zangu kidogo, nikaenda kununua nguo baadhi. Kisha nikanunua na manukato pamoja na lipstick. Nilitaka na mimi nionekane mwanamke wa mjini. Basi kesho yake baba alitoka akaenda kazini na mamangu huwa ashinde nyumbani. Anakwenda kwenye shughuli zake. Nikaingia chumbani kwangu nikapiga kigauni fulani kifupi mpaka kwenye magoti na viatu vyangu vya juu na lipstick uchwara. Kisha nikatoka. Saa wakati natoka nashangaa nakutana na Amos mlangoni. Aliponiona ni kama aliduaa kwanza. Kisha kwa sauti ya ukali akaanza kuniuliza, unakwenda wapi? Nikamwambia naenda kukutana na mwanaume ambaye tukielewana tunaweza kuanza utaratibu wa ndoa. Nilimjibu ingawa sikuwa hata na mtu ambaye nakwenda kukutana naye. Nilikuwa natamani Amos anione mzuri tu. Akakaa kimya kwa dakika kama moja, kisha kwa sauti ya ukali akasema, hamna kwenda. Wewe vipi? Kwani mimi nimeshawahi kukuambia kuwa usiende mahali? Kwani nimekuwa mkeo mpaka unikataze kwenda ninapotaka mimi? Nikajibu kwa kujiamini, nikashangaa nashusha pumzi, kisha akaniambia, sawa, naomba nikupeleke. Nikamwambia sitaki. Nilijibu kwa kujiamini. Akacheka kwa dharau, kisha akaniambia, utachagua moja, nikupeleke au ukae ndani. Utachagua moja. Hey, jamani. Basi alikuwa na pikipiki akanibeba na hatukuwa tunaongea chochote kile. Akanambia anataka ajue ninapokwenda. Ila kiukweli kwanza sikuwa najua, yani sikuwa mwenyeji wa jiji la Dar. Hivyo hata sikuwa najua sehemu. Ila nikawa najiambia tu acha atembee, nikiona sehemu yenye mwelekeo ndio itakuwa hapo hapo. Na kuhusu swala la kurudi nyumbani nitajua mbele ya safari. Kweli bwana, kawasha mchuma na kuendelea kuniuliza nakwenda wapi. Nikamwambia wewe tembea bwana, kama nitafika sehemu ninayotaka kwenda nitakwambia. Nikajibu kwa kujiamini na kupelekea Amos kukaa kimya. Basi tukatembea kwa dakika 20 hivi mpaka tulipofika sehemu moja, nikaona restaurant. Nikamwambia nishushie hapa. Hata hakubisha kanishusha. Kisha akaniuliza kuwa ndio huyo mwanaume wako anakuleta sehemu ambayo haina thamani kama hii? Nikamwambia haikuhusu, nashukuru sana kwa msaada wako, unaweza kwenda sasa. Nikajibu na kwa madaha nikaanza kuelekea ndani. Kiukweli sikuwa najua kama nilikuwa na shape na mguu kama kwa namna hii nilivyokuwa navaa. Ila kuanzia naingia pale mgahawani watu wote macho yakajaa kwangu. Yaani mpaka nikaanza kuona aibu. Na Amos aliona hilo mpaka akagaili kuondoka na kuniacha pale. Akakaa nje akawa anaangalia ndani kuona ni nani atakuja kukaa na mimi. Basi kwani kaka zangu sina hilo la lile. Kwanza nilijua kwa Amos ameshaondoka, kumbe alikuwepo. Sasa kuna muda naangaza macho, naona mpaka muda huo hakuna mtu ambaye alikuwa amekuja kukaa na mimi, kimaanisha kuwa huenda sijaja kuonana na mtu au ambaye nilimtegemea bado hajafika. Nilivyoona vile nikawa najifanya naongea na simu, na kwa bahati alipita kijana mmoja na kuja kukaa na mimi. Kiukweli sikuwa na ufahamu hata. Akaniambia unaitwa nani mrembo? Nimekuona muda mrefu umekaa peke yako. Vipi unamsubiri shem nini? Nikamwambia naitwa FELISTER na kiukweli nilikuja hapa kupata hewa safi tu na sijaja kuonana na mtu yeyote. Vipi unaweza kunipa kampani yako kama hutojali? Nikaongea kwa sauti fulani ya madeko nikiwa na uhakika kwamba lazima atakuja kukaa pale. Yule mwanaume akatabasamu kisha akamuita mhudumu na kuagiza kinywaji, na mimi situmii vilevi wala sijui aina za vinywaji kutokana na uchachi girl wangu. Hivyo nikaagiza juice tu. Yule mwanaume alikuwa anaonekana kama alikuwa ni wale wanaume wenye tamaa sana. Maana dakika chache tu anaanza kuleta mada za kipumbavu. Nikawa nachekesha chekesha tu pale, kumbe Amos alikuwa anaondoka anarudi, anaondoka anarudi. Hapo roho inamuuma kinyama yani. Sasa kuna muda yule mwanaume ambaye nilikuwa nimekaa naye akawa kama anataka kunishika paja. Tena nikashangaa anakuja kuvutwa, kisha akampiga yule mwanaume ngumi mbili za bila kutegemea mpaka akadondoka chini. Wewe vipi? Mbona unaharibu starehe za watu wengine?
Akauliza yule mwanaume ambaye nilikuwa nimekaa naye. Akamwambia huwezi kudhalilisha wanawake kwa namna hivyo unavyotaka wewe. Hivyo mambo yangu hayakuhusu hata kidogo. Akasema akashangaa nashushiwa ngumi nyingine nyingine mfululizo nyingi tu. Ikabidi nimzuie Amos, sija kamuumiza kijana wa watu. Nikashangaa yule mwanaume anaanza kutukana na kusema demu wako mwenyewe jau. Anajua kuwa ana mwanaume mwingine ila anakuja hapa anashangaa shangaa tu na kuchekesha tu kwa wanaume wengine. Nikashangaa Amos anataka kumpiga tena. Ikabidi niropoke na kusema kaka Amos, naomba usiendelee kupiga watu, twende nyumbani. Sijui ndo alijisikia vibaya mimi kumuita kaka, kwa maana wakati huo alikunja sura kama mjamzito ambaye anapushi mtoto. Kisha akawa anatoka nje. Amefika nje nikategemea atanisubiri, ila badala yake akaniacha. Ikabidi ni request usafiri ambao ulinipeleka mpaka nyumbani. Nafika nyumbani namkuta Amos amekaa ukumbini. Alikuwa amewasha TV ila hata hakuwa anaangalia. Yaani ni kama mtu ambaye alikuwa na mawazo sana. Hata sikumsemesha, nikampita na kuelekea chumbani kwangu. Ile naingia nikashangaa na kumbatiwa kwa nyuma kwa nguvu, kisha mikono ikaanza kufanya utalii kwenye mwili wangu. Nikamwambia unafanya nini wewe? Nikaongea kwa sauti ya ukali sana. Ila sasa sikupewa nafasi ya kujitetea. Nikashangaa naibua juu juu na kutupwa kitandani. Kisha akaendelea kunichezea sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nilikuwa sitaki, ila ufundi ambao alikuwa anautumia. Nikajikuta nakosa cha kufanya na kuanza kutoa ushirikiano. Yaani kama sina akili nzuri vile. Nikaanza kutoa miguno ndo kama nilikuwa namzidishia ukichaa Amos, maana ndo akawa anazidi kuongeza ufundi. Yaani guys, hey. Nikaanza kutokwa na maji. Nilishtuka nikataka kuanza kulia nikihisi ni tatizo. Ila badala yake akanituliza kwa sauti ambayo ilikuwa inamuonyesha kuwa yuko mbali sana kihisia. Ile maji yalipotoka nikashangaa, katukana. Kisa kaza shughuli, yani kaka anamkula mdogo wake wala hata hajali nini wala nini. Tumemaliza hapo tumechoka wote tukapitiwa na usingizi. Tumekuja kushtuliwa na hodi za mlangoni ambapo mama yangu alikuwa amerudi kwenye mihangaiko yake. Akawa anataka kuongea na mimi. Sio siri nilishtuka na Amos naye akashtuka. Kisha akaniangalia na kutabasamu na kusema tutoroke FELISTER, ili nikakuoe uwe mke wangu wa maisha yangu yote. Maana anajua hawa hawatokubali hata iwaje. Nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo, maana nitamweka mamangu kwenye wakati mgumu na sipo tayari hata kidogo kumuumiza mamangu kwa namna yoyote ile. Naomba uachane na hilo wazo. Nikajibu kwa sauti ya kunong'ona, maana sikutaka mtu ajue kama nilikuwa na Amos chumbani kwangu, na wakati mamangu anajua mpaka wakati huo nilikuwa bado bikra. Mara nikamsikia mamangu anasema atakuwa amelala huyu, nitaongea naye kesho akiamka, kisha akaondoka zake. Amos muda wote alikuwa ananiangalia tu bila kutia neno. Ikabidi nimuulize kwa nini alikuwa ananiangalia vile. Unajua huu ujinga wote ninaofanya ni kwa sababu ya maumivu. Sio kweli kama nakuchukia wewe na mama yako, ila naumia FELISTER. Naumia kwa sababu yako. Naumia kwa nini mimi ni kaka yako na wakati nimekupenda kwa muda mrefu. Naumia kwa nini imebidi babangu amuoe mama yako. Naumia kwa nini hata nikisema nakwenda kukaa na wanawake wengine siwaoni na kuona wewe tu. Niliamini kuwa wanawake wengi nitakusahau, ila nimeshindwa FELISTER. Kama kuna siku nilinunua wanawake wanajiuza sita, nikasema leo wanikate kiu, ila huwezi amini, niliwafukuza kama mbwa. Baada ya kuanza kuona kama nakukosea kukusaliti, nikaanza kujiona kama mume wa mtu. FELISTER, tutoroke tukafunge ndoa. Mimi siwezi kumchukulia mwanamke ninayempenda kiasi hichi kama dada yangu badala ya mwanamke wangu na mwanamke wa maisha yangu. Muda mwingine mipango ya Mungu ni sahihi zaidi ya mipango yetu. Hivyo nadhani tukubaliane na ukweli uliopo. Tutubaki kama tunavyotakiwa kuwa. Nikashangaa anaanza kucheka na kusema wewe mwenyewe huwezi kuishi unavyoongea. Wewe mwenyewe huwezi kuishi unayoyaongea. Nikamwambia kwa nini? Wala hata hakujali. Akatoka na taulo lake mpaka ukumbini, babake pamoja na mama yangu walikuwa wamekaa. Na mamangu akashtuka na kusema mbona kama umetoka chumba cha FELISTER wewe? Akasema ndio wazee wangu, nimetoka kwenye chumba cha FELISTER na hongera sana mama kwa kunitunzia binti yako vema. Na nimeshamtoa bikira yake. Akaongea kwa sauti ya kujiamini. Babake akasimama na kumweka vibao kisha akasema unajua unachokiongea wewe? Yaani unamaanisha kuwa umelala na FELISTER dada yako? Akasema ndio, nimevunja hilo agano la FELISTER kwa dada yangu, ndio maana nikalala naye. Kwani nimezaliwa naye tumbo moja au nimeshare naye ziwa mpaka useme ni dada yangu?
Mzee, mimi sina kumbukumbu ya kuwa na ndugu kuanzia nimezaliwa mimi. Hivyo sina dada na naruhusiwa kufanya ninachotaka na ninachoona ni sahihi kwenye maisha yangu. Baba yake akamweka kibao kingine, kisha kwa sauti ya ukali akasema, muombe msamaha FELISTER na muombe msamaha mama yake kwa ulichokifanya. Sijajua kama nina litoto lishenzi kama hili hata mara moja kwenye maisha yangu. Sasa ndio kama Mr. Gabriel akampandisha wazimu naye, maana ni kama kujiamini kwake kuongezeka zaidi, na akaanza kusema, mimi siwezi kumwomba msamaha mtu yeyote yule hapa, labda wewe na mke wako ndio mtuombe msamaha mimi na FELISTER, maana mmetukosea sana. Yule mzee akataka kumweka kibao kingine, ila mamangu akamzuia na kutaka wamsikilize. Baba, unaoa tu bila kujali kufikiria watu wengine. Unajua ni kiasi gani ndoa yako imeniumiza sana mzee. Nilikuwa nahisi na kwenda kuchanganyikiwa kwa sababu ya ndoa yako, maana ndoa yako imeharibu furaha yangu, imenivunja ndoto zangu za kutekeleza tumaini langu la pekee. Nyosha maelezo tukuelewe, akasema mzee Gabriel. Akaambia mimi na FELISTER tulikuwa tunapendana kuanzia chuo. Akanifanya niache pombe na niwe mtumishi wa Mungu. Nikawa nahudhuria misa zote ili nisimkere FELISTER, na nikaapa kuwa huyu ndio atakuja kuwa mke wangu wakati ambapo nitamaliza chuo. Ila kabla hata sijapanga mipango yangu nashangaa umemuoa mama yake. Mzee, unafikiri hata kama ni wewe utajisikiaje? Yaani mwanamke unampenda kuliko chochote kile, mwanamke ambaye upo tayari kufanya jambo lolote lile kwa ajili yake. Wazazi wenu wanaoana na anakuwa dada yako na sio kipenzi cha moyo wako. Alafu unataka niwe sawa baba? Kweli ungevaa kiatu changu wewe ungeweza kukaa sawa? Au ndio unaongea tu baba, si ndio? Akaendelea kulalamika Amos. Sio babake wala mama yangu walioamini kwa namna ambavyo Amos alikuwa anaongea kwa uchungu. Mimi na mama yangu tukaanza kulia, maana sio siri yale maneno yalituumiza, na Mr. Gabriel alikuwa kimya akiwa ameinamisha kichwa chini kana kwamba kuna sheria alikuwa anawaza namna ya kuzipitisha. Walitegemea akiinua uso wake kuna neno atalitaja, ila hakusema kitu na kwenda chumbani kwake kwa msaada wa mke wake tu. Baada ya Amos kumwaga mchele kwenye kuku wengi, hata hakujali, akarudi zake chumbani kwangu. Nilishangaa, maana nilihisi ataona aibu, ila ndio kwanza amefika kuninong'oneza. Anasema nipe tena basi nichape. Guys, wewe una akili kweli wewe? Yaani umenichafua hali ya hewa, umechafua hali ya hewa. Alafu unataka habari za kuichapa tena kweli? Akili ndio sina, nimekubali. Ila nipe basi. Huenda nikapata akili hata kidogo. Nikakataa, nikawa nakwenda kumfungulia mlango atoke chumbani kwangu. Nikashangaa navutwa na ni kama yaani alishasoma udhaifu wangu. Kuna mihemo fulani hivi ya kiume. Nikajikuta natoa tena ushirikiano. Tumemaliza. Akawa amenikumbatia kwa nguvu kisha akasema, yaani kitu inabana. Yaani kila siku nakuona kama bikra alafu eti nikuite dada. Labda waniue. Ila sio kwa akili yangu FELISTER na kuoa. Wallahi tena. Nikabaki nimekaa kimya tu, basi nikapitiwa na usingizi, yani hata Amos hakuwa anajali. Akaamka asubuhi akaenda kuniandalia chai. Anapishana na babake na mama yangu. Hata hakujali, kana kwamba anamhudumia mke wake. Akaja chumbani na kuniamsha kwa mahaba kisha akanipa chai. Niliona aibu na kuomba angeondoka. Hata maana sijui nitamwangalia vipi mama yangu nikimuona. Ila yeye hakuwa anajali kabisa. Akawa ananilazimisha kwenda kuniogesha, nikakataa hata siku, yani hakubishana na mimi, badala yake akatumia nguvu. Yaani nilibebwa juu juu mpaka bafuni, akaniogesha kwa mapenzi kisha akaja kunipaka mafuta. Na baada ya hapo akawa ananivalisha nguo. Nikiwa sitaki nitaambiwa tu tulia. Najikuta natulia mwenyewe bila kukataa. Yaani siku hiyo hakuwa hata anataka nitoke. Yaani naletewa chakula chumbani, nakula, naletewa vinywaji, hataki nitoke. Si alijua nitamtoroka au vipi. Baba na mama walirudi kwa pamoja na walipofika wakawa wana maongezi na sisi. Nilikuwa naona aibu sana, ila walikuwa kama watu wenye bashasha kubwa sana, kana kwamba hakukuwa na jambo lolote lile ambalo limetokea jana yake. Wakaagiza vinywaji, wakashangaa Amos ameamka kisha akaenda kuchukua vinywaji mwenyewe na kuja kuvitenga pale, na baada ya kuvitenga tukaanza kunywa. Ila mimi sikuwa nakunywa, nilikuwa nimeshikilia glasi tu nasubiria kutaka kujua alikuwa anataka kutuambia nini. Babake Amos akapiga glasi nzima ya sharubati bila kusubiri.
Kisha akaagiza ya pili na Amos ndo alikwenda kufuata. Yaani aligeuka mfanyakazi wa ndani kwa muda. Saa ya pili hakunywa, akawa anatuangalia kana kwamba anatukagua kwa takribani dakika moja, kisha akakohoa kwa ishara ya kusafisha koo lake. Kisha akasema, unajua tulikuwa tunajua kama mlikuwa mna mahusiano, ila hakuna kitu ambacho kinakuzuia Amos kumwoa FELISTER, maana sio dada yako kama unavyodhani. Tukabaki tumetoa macho wote tusijue yule mzee alikuwa anaongelea nini. Akashusha pumzi kisha akasema, mimi si baba yako, maana sikuwa na uwezo wa kuzalisha. Mama yako hajawahi kutoa mimba wala mimba kutoka toka, ila tulitengeneza hizo habari ili kila mtu ajue kuwa wewe ni kijana wetu, ila tulikuwa asili mbali sana ukiwa na miezi miwili, na kwa kuwa ulikuwa mdogo, hata tulipokuja kuiambia jamii kuwa wewe ni mtoto wetu, watoto waliamini na kuamini, watu wote waliamini na kuamini kweli tumekuzaa. Tumepambana sana kuhakikisha kuwa una furaha kwenye maisha yako Amos. Kuna muda nilikuwa nahisi kama tunakuharibu, ila ukweli ni kwamba hatukuwa tunatamani kukupoteza kwa gharama yote ile. Ndio maana tulipambana kukupa kila kitu, ila kumbe mwisho wa siku tukajua tunakutengeneza, kumbe tunakuharibu. Akasema mzee Gabriel. Nikashangaa Amos amemfuata na kumkumbatia, kisha akasema, asante sana baba. Yaani kiukweli mapenzi yenu yalikuwa yananipotosha, ila mapenzi ya FELISTER yamenitengenezea njia mpya ya tabia njema. Alishawahi kunifanya kuwa muumini mkubwa sana wa kanisa kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Sina cha kukulipa mzee wangu kwa taarifa ambazo umenipa leo, ila siku zote wewe ni baba bora sana kwenye maisha yangu yote. Naomba nisiendelee kukupotezea muda. Naomba mnipe mikakati ya namna ya kumuoa FELISTER ili niweze kummiliki halali baba. Basi watu wote tukatabasamu baada ya kuona furaha aliyokuwa nayo Amos. Baraka zetu zote mnazo, tunaweza kuanza kutengeneza mazingira ya ndoa yenu haraka iwezekanavyo, na sidhani kama tunapaswa kuiambia jamii kuwa kwa nini tumekuruhusu uoe dada yako, maana wewe bado ni mwanangu wa pekee. Akasema babake Gabriel, na Gabriel akaenda kumkumbatia babake kwa furaha na bashasha kubwa sana na kumwambia asante sana baba. Basi taratibu za ndoa zikaanza. Mama hakuwa anataka nikae naye, maana kwanza kila saa alikuwa akitamani, ananitamani sana. Mama akaona sasa hiki ni kizaazaa. Basi kweli siku zikawa zinakwenda kwa kasi sana, na hatimaye siku ya ndoa ikawadia. Sio mimi wala Amos aliamini kama mwisho wa siku mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo yanaenda wakati ule. Kweli muda wa kwenda kanisani ukafika na hatimaye nikawa official Mrs. Amos. Amos alikuwa na furaha sana. Tukaenda kula fungate, sijui hata tulikwenda wapi, ila tukaenda kukaa huko kwa karibu wiki mbili. Kumbe Amos alikuwa ameshajipanga vya kutosha kuhakikisha kuwa hatufiki kwao. Alikuwa tayari ana nyumba yake, yani hakuna mtu ambaye alitegemea kutokana na namna alipokuwa hajielewi. Basi bwana, tukahamia kwetu. Haikuwa nyumba kubwa sana kwa sababu ilikuwa na room mbili za kulala pamoja na sebule mbili na jiko, na kila chumba cha kulala kilikuwa na choo ndani yake. Yani ilikuwa ni kawaida tu ila ya kisasa mno. Nikategemea Amos atakuwa kama alivyokuwa chuo, ila hakuwa hivyo. Alirudia uhuni wake kama kawaida, akawa anavuta bangi mbele yangu na kunywa pombe. Ile hali ilikuwa inanitesa sana kwa sababu nilijua kuwa alikuwa ananipenda sana na hawezi kutamani kunikera kwa namna yote ile. Kumbe ninachofikiria ni tofauti kabisa na uhalisia ulivyo. Nikaanza na maombi. Nilitamani sana Mungu anisaidie kumbadilisha mume wangu, ila nilikuwa nafanya maombi bila kuongea na chochote. Akawa ananishangaa kwa nini naamka usiku naomba kiasi kile na kwa nini nakuwa nafunga sana karibia kila siku. Akawa ananiuliza shida ni nini. Nikawa najibu tu namtumikia Bwana, na akawa anaonekana kunielewa. Uzuri wake ni kuwa hakuwa ananizuia kufanya jambo lolote lile linalohusu Mungu, na ananipa moyo sana kwenye mambo yangu. Ila yeye hakuwa anafuata chochote kile. Ule muda ambao tulitengana alikuwa na marafiki wapya. Akawa ni mtu wa starehe, ingawa alivooa hakuwa anazifanya sana, ila hakuacha kabisa kufanya starehe zake. Kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kama mwanamke ambaye niliolewa na imani ya kuwa mume wangu ni bora na ananipenda sana na yupo tayari kufanya jambo lolote lile ambalo ninalolitaka bila kuniumiza. Nilitaka ajue kuwa ananiumiza bila kumwambia kitu chochote kile. Nilitaka ahisi maumivu yangu bila kusema. Na nilipoona anahisi maumivu yangu nikaanza kuwa na hasira. Na kwa kuwa nilikuwa mtu wa Mungu sana, nikawa nazihamishia hasira zangu kwenye maombi tu. Nilikuwa naomba sana bila kupumzika, ila hakuna kitu hata kimoja ambacho kilibadilika. Mpaka nilipokutana na dada Juana, ambaye nilielekezwa na mtu mmoja ambaye huwa anasoma sana stori zake. Maana kuna wakati huwa anajiitaga Haska Batazari kwenye stori zake, kuna mtu alinielekeza kwake. Mara ya kwanza nilimpigia simu ila hata hakupokea, nikapiga tena na hakupokea. Nikamtumia SMS ya kujibu. Nikaanza kuona labda ni tapeli kama matapeli wengine tu. Maana haiwezekani mtu anapigiwa simu alafu ajibu, alafu asiwe tapeli. Siku moja nilikuwa sina hilo la lile, nikashangaa simu yangu inaita. Nilisahau kabisa kuhusu masuala ya Juana. Nilipokea akajitambulisha kuwa Juana na akaniambia kuwa aliona nimemtafuta siku kadhaa nyuma. Ni kama nikapata nguvu mpya, nikahema kwa nguvu kisha nikamsalimia bila kujua ni mkubwa au ni mdogo. Kisha nikamwambia kuwa nilikuwa namtafuta kwa sababu kuu moja ambayo ilikuwa inanitesa sana, ambayo ni Mungu wangu, ambayo ni mume wangu. Wakati nakutana na mume wangu alivaa taswira nyingi kabisa na ambayo alikuwa nayo sasa. Na kweli nilianza kumuona kama mwanaume wa maisha yangu. Nilimuona kama nguzo yangu ya pekee na mwanaume ambaye natamani kuwa naye siku zangu zote kwenye maisha yangu. Ila kuna changamoto ilitokea, akawa kama amechanganyikiwa. Akaanza kuonyesha tabia tofauti na ambazo nilimuona mwanzo. Alikuwa kijana wa Mungu, alikuwa ananihusia sana kunisisitiza kwenye ibada. Ila alipokuja kubadilika akawa ni mtu wa starehe sana, yaani ashikiki. Ila ile sababu ambayo ilikuwa inamfanya aweuke ikapita. Nikamtegemea atarudi kama ambavyo alikuwa mwanzo, ila mambo hayakuwa hivyo, kwa sababu hakurudi kama alivyokuwa mwanzo, na badala yake akawa ni mtu wa kutumia vilevi sana na kuendekeza marafiki, amemsahau sana Mungu. Nimeomba sana ila naona bado maombi sijui ndio hayafanyi kazi au ndio bado muda haujafika. Nikaendelea kusema. Yule Juana au kwa jina lingine Haska akaanza kuniambia kuwa maombi yako yamepokelewa, ndio maana ukaweza kuongea na mimi. Huenda tatizo lako lilikuwa tayari limeshapata ufumbuzi mpaka hapa. Naomba nikuulize baadhi ya maswali na naomba unijibu kwa utulivu sana, na kwa uhakika huenda ukapata jibu sahihi ambalo tumekuwa tunalihitaji. Akaendelea kusema, umesema umekuwa ni mtu wa maombi sana, si ndio? Lakini je, umeshawahi kuongea na mume wako hata mara moja juu ya nini hutaki na nini unataka kwa namna nzuri? Kama anakupenda ni lazima atakusikiliza. Umeshawahi kujaribu hivyo hata mara moja? Aliniuliza. Kwani madam hajui kama kunywa pombe sio sawa? Kwani hajui sherehe za ndoa zilivyo mpaka anachelewa kurudi kila wakati? Sasa alioa nini na wakati anaweka mbele marafiki zake kuliko mke wake? Si bora asingenionyesha kunipenda sana. Huenda ningekuwa na maisha mengine madam. Kwani hajui kama sipendi watu wasiompenda Mungu? Nikaanza kulalamika. Madam akacheka kisha akaniambia, nimefanya nini sasa hivi? Nikamwambia si umecheka? Hapana, sijacheka ila nimetoa kicheko na wakati nina hasira sana. Na hapa natamani kulia kabisa, nimecheka na wewe umesikia nimecheka. Ila hujui huzuni nilionayo moyoni mwangu. Ila kwa kuwa umesikia nimecheka, umeweza kuhisi kama kuna kitu ambacho kinanifurahisha. Kumbe ninaficha huzuni yangu. Akasema, nikamwambia kwa nini sasa umeniambia hivyo? Akabidi na yeye aniulize. Nimesema hivi kwa sababu moja, unaweza kana unaonekana kama uko sawa na matendo yake kwa sababu haumuoneshi ishara yote ile kuwa matendo yake yanakuumiza. Alafu ukawa unataka ahisi kuwa unaumia na wakati yeye anakuona upo sawa. Muda mwingine tunahukumu watu bure tu kwa kuhisi wanahisi namna tunavyohisi sisi, na kusahau hisia ni za kwako, na kusahau hisia ni za kwako na moyo ni wa kwako. Sio rahisi mtu aweze kujua maumivu yako ya moyo wako wala kuelewa hisia zako bila kumwambia neno lolote lile. Hivyo basi, tafuta muda mzuri na uongee na mume wako kwa utulivu na umwambie mambo yote ambayo huyataki bila kumwambia neno sitaki au sipendi. Nikamwambia mbona sijakuelewa unavyosema? Badala ya kuniambia mume wako sitaki unywe pombe, Unaweza kumwambia mume wangu, sijui ni kwa nini nikikuona unakunywa pombe najisikia vibaya. Badala ya kumwambia mume wako sipendi uchelewe kurudi nyumbani, basi ungemwambia kuwa huwa najihisi mpweke sana ukiwa unachelewa kurudi nyumbani. Yaani siku hizi sijui nimekuwaje. Kila nikiona giza tu najikuta naogopa sana. Natamani hata uwe karibu yangu unitoe hofu. Ila wewe ndio kwanza upo zako mbali na kuniacha mkeo nateseka. Akaendelea kusema, nadhani umeweza kuelewa ninachokisema, na naamini ukifanya hivyo ni muda mchache tu, kama mume wako anakupenda na anahisia nawe atabadilika. Na pili, usitegemee kuwa ukimwambia leo hivyo atabadilika siku hiyo hiyo, maana swala la kumbadilisha mtu tabia ni swala la hatua. Wewe angalia utakuwa umepiga hatua kiasi gani kufanikisha swala lako liende sawa. Na naamini ukishakaa na kuongea naye halafu ukafanya maombi, utaona ukubwa wa swala na dua zako. Ukimalizia kusema, akamalizia kwa kusema hivyo. Nikamwambia nimekuelewa dada Umu, hakika umenipa kitu kikubwa sana. Huwa nasali sana, naomba sana, ila sijawahi hata mara moja kumwambia mume wangu kuhusu vitu ninavyovipenda na vitu nisivyovipenda. Ila umenifungua kwa kiwango kikubwa sana. Labda nikuulize swali la mwisho unisaidie kidogo. Akaniambia karibu na kusikiliza. Naweza vipi kumfanya anifikirie kila wakati na nitamani kila wakati? Maana siku hizi naona kama hanitamani sana kama mwanzo, mpaka nahisi kama nimeshapoteza mvuto. Akanambia hamna, haujapoteza mvuto, wewe bado ni mrembo na ni mzuri sana mama. Ila wanaume wana kawaida ya kukinai kitu. Na sio tu wanaume, binadamu wote huwa tunakinai kitu. Yaani mfano, hata kama ungekuwa unakula nyama na wali kila siku, itafika siku utakinai tu, utatamani ugali mlenda. Ndio huruka za kibinadamu zilivyo, na ndio maana utakuta leo unapika pilau, kesho wali maharage, kesho ugali dagaa. Kile chakula unachokipenda usije ukakinai. Na hata wanaume ndivyo walivyo. Yaani unakuta kuanzia wewe umeolewa hujawahi hata mara moja kumwandaa mwanaume. Unasubiri uandaliwe. Wewe kazi yako ni kutega tu, na staili ni moja tu, kila siku ni kifo cha mende. Yaani hata kubadilisha kwa bahati mbaya hauwezi. Alafu nataka mwanaume akuone kama ambavyo huwa alikuwa anakuona mwanzo, wakati hata haja kuvua nguo. Mdogo wangu, ndo haina mazoea. Najua napenda sana kusali, ila mara moja moja kuwa kahaba kwa mume wako, maana huyo ni wako, na unatakiwa utafute namna yote ile uhakikishe kuwa unampagawisha mpaka basi. Akaendelea kusema, kiukweli nilitambua makosa yangu mengi. Ni kweli mimi hata kufundishwa namna ya kukaa na mwanaume sijawahi kufundishwa. Sijui hata mwanaume anataka nini, na sijui hata staili kwa kuwa alionyesha kifo cha mende wakati nakutana naye ndio staili pekee ninayojua na nayoiweza vizuri kuliko staili zingine zote. Nikajikuta nacheka tu. Na kingine ni mtu wa maombi, na sijawahi kuongea na mume wangu hata mara moja kuhusu mambo ninayoyapenda na mambo ambayo siyapendi. Alafu naishi kulalamika tu kana kwamba sina akili nzuri, ama kweli nimechanganyikiwa mimi. La mwisho mwanangu, sijui mdogo wangu, ni kuwa ni kweli tunatakiwa kumwomba Mungu sana usiku na mchana, ila Mungu mwenyewe anamsaidia anajisaidia. Anza kupiga hatua, kisha ndio muombe Mungu msaada, uone kama dua zako kwake hazijajibiwa haraka. Na kama una swali, maoni au ushauri, naomba uwe huru kabla hatujaagana. Nikamwambia nashukuru sana, hakika nimekuelewa sana na sina swali, nadhani umenijibu kila kitu vizuri sana, na naomba usinichoke, maana nahisi kuna mambo mengi sana ambayo nataka kujifunza kwako. Naomba nikutakie mchana mwema. Naye pia akajibu kisha akakata simu. Nilikaa nikaanza kujifikiria pale, nikajuta naanza kujicheka pale. Nikaenda jikoni nikachukua bilauli ya sharubati na machungwa, nikarudi nayo ukumbini, huku nikiwa nakunywa taratibu, nikiwa nafikiria ni kitu gani nataka kufanya. Kweli nikapata wazo, nikaingia mtandaoni, nikaanza kutafuta namna ya kumpokea mume, maandalizi ya kumpokea mume. Nikakutana na klipu nyingi sana. Nikaanza kuangalia, kweli nilizidi kuvaa vitenge na sketi zangu za kwaya. Yaani hata nikienda kulala navaa kitenge kana kwamba nimetoka jando. Ukweli ni kwamba sikuwa na nguo ya kushawishi, basi mume wangu huwa ananiachiaga hela nzuri tu ya matumizi. Sasa nikawa naweka weka hela zangu pale, mwisho nikawa nina kaakiba, nikatoka na kwenda sokoni, nikachagua viungo vitatu vya kichokozi na vitu vya kupika hapo, nikaingia jikoni, nikatangazia mtoto wa kike, nikakaangiza mtoto wa kike.
Kisha nikaingia bafuni nikaoga, na mara baada ya kumaliza kuoga nikavaa na nguo changu. Na nguo changu tatizo likaja, sijui hata natakiwa kumtumia SMS gani mume wangu ili walau awahi kurudi na asiwe tungi. Nimekaa nawaza we, nikaona nimtafute dada Umu tena na dada Haska, nikamtumia SMS kwa naomba unisaidie maneno ambayo naweza kumtumia mume wangu akarudi. Nakumbuka alinijibu kwa ushauri ni bure, ila ukitaka SMS nalipia 1000 kwa siku. Sikuwa na shida, nikamtumia 1000, kwani shingapi? Kikubwa si ninatengeneza ndoa yangu. Najua hata Mungu mwenyewe huwa anabariki. Basi akaniuliza mume wangu anapenda nini, nikamjibu pombe na marafiki. Baada ya dakika mbili kaingia SMS inasema, Amos mume wangu, sijui imekuwaje leo, maana natamani sana uje kuushika mwili wangu. Maana najikuta nasisimka kila ninapokufikiria. Nimejikuta natamani mimi ndo niwe kilevi chako, yaani nikuleweshe na huba langu. Na niwe ndo rafiki yako wa pekee, yaani upende kuwa karibu na mimi kwa sababu ya mapenzi yangu. Na hata ikiwezekana niwe ndo kucha zako, nikukune kila unapowashwa kwa ustadi mkubwa. Na ukifurahi chakula changu ninachokipika kila wakati, maana nimekiandaa na upendo mkubwa sana. Na utakapokuwa hauli chakula ila unakula huba langu ambalo nimeliandaa kwa ajili yako, liweze kusambaa kwenye kila mishipa ya mwili wako. Njoo ule mume wangu na unishike hapa kidogo tu. Yaani nimesoma ile SMS nikajikuta naanza kuona aibu. Ila huu Church Girl jamani, guys, utanipoteza jamani. Ila nikasema ngoja nijilipue tu. Nikatuma ile SMS na kama baada ya dakika 5 hivi mume wangu akapiga simu akaanza kuongea kwa sauti ya chini na kuniuliza upo sawa? Nikajibu kwa sauti ya mideko kwa nipo sawa mume wangu. Hapo hata mideko sikuwa nayo, nilimuomba Umu anielekeze. Nikashangaa anaanza kuhema, kisha akasema, aisee, hii SMS yako nilipoisoma yaani imenisababisha aisee. Yaani guys, mama nakuja sasa hivi mama wangu, nije kukushika vizuri. Aisee, leo ujiandae mama. Yaani ujiandae mwenyewe. Umeamsha vilivyolala. Sikuamini kama anaweza kusema kuwa anataka kurudi nyumbani wakati ule. Sikuamini kabisa. Kwa hiyo baada ya muda mchache akarudi, yaani ile namfungulia mlango aliduaa. Maana hakuwahi hata mara moja kuniona nimevaa vile nilivyovaa. Akaanza harakati zake hapo hapo. Hakutaka hata salamu. Yaani kama alishajipanga maana amekuja ameoga. Nitaka kuleta vurugu ameoga wapi, ila nikasema nitekeleze wajibu wangu kwanza. Sikuwa najua mapenzi, ila nikawa najitahidi hata kujitikisa tikisa aisee. Alikuwa anasikia raha mpaka anaanza kupiga kelele. Maana sikuwa natikisa hata kope. Nakaa natulia kama sio mimi vile yani. Basi akamaliza show zake pale, akanaunganisha magoli. Yaani hizi show nilikuwa nazipata mwanzo mwanzo mwa ndoa. Kipindi kile ambacho alikuwa ananitamani. Kumbe nilikuwa nishakinaiwa na hata sijiongezi. Aisee, wanawake tu wabunifu ili tupunguze lawama. Najua wenza na mimi wataanza kusema hata ufanye nini wanaume hawaridhiki. Hemu mtafute mtu wa kuwapa kozi ya mapenzi, hata kama ni dada Umu jamani. Basi tumemaliza show, tukaenda kuoga. Kila dakika mume wangu alikuwa ananiangalia. Alikuwa ananiona kama mtu mpya kabisa kwake. Nahisi kwanza hajawahi kuniona hata mara moja nikivaa nguo za mitego. Sijawahi kumtumia SMS ya mahaba na hajawahi kuniona na romantic kama siku hiyo. Yaani akawa mara zote anikonyeze, mara afanye hivi, mara vile. Basi tukala. Tulipomaliza kula nikamshika mkono tukaenda chumbani. Kisha nikalala kifuani kwake, nikiwa nachezea ndevu zake. Yaani ungekuwa unafanya hivi kila siku nahisi ningekuwa nawahi sana kurudi nyumbani mke wangu. Nikajikuta na tabasamu. Sikutegemea kama mambo yatafanya kazi haraka hivi. Maana hata dada Umu aliniambia nisitegemee matokeo ya muda mchache. Nikasema ngoja sasa nianze kusema shida zangu. Nikajikohoza kidogo. Kisha kwa sauti ya madeko nikasema mume wangu. Akaitika naam mama. Akajibu kwa utulivu mpaka nikaanza kusisimka. Ndo nikagundua kwa mume wangu huwa na sauti tamu aisee. Ila tatizo ni mimi tu huwa simzingatii kabisa yani. Nikamwambia kuna kitu naomba nikwambie kama hutojali. Akaniambia sema chochote kile mama, nakusikiliza. Nikamwambia unajua kuwa nakupenda sana. Akaniambia najua. Nikamwambia natamani sana urudi kuwa yule mwanaume ambaye nilimjua kipindi tupo chuo, ambaye hakuwa anakunywa pombe, alikuwa anasali, na mimi pamoja na mwanaume ambaye Alikuwa ndio kipaumbele zaidi kwenye ibada. Ila najua hautoweza maana umeshazoea kunywa na sikukatazi kunywa, ila uwe basi unakunywa kidogo mume wangu. Akaniambia sio rahisi wife. Maana hata kipindi kile nilikuwa nakunywa ila kwa kujificha sana. Ingawa kuna wakati nilikuwa napitisha miezi bila kunywa. Huenda ningeendelea vile, ningeshaacha. Sikujua kama nakukera, maana niliamini umeshaelewa tabia zangu na umekubali kuwa na mimi na maovu yangu. Ila asante sana mke wangu. Ila naomba tusaidiane pamoja ili niweze kubadilika na kuwa unavyotaka, maana naona kabisa kwa njia yako ndio njia sahihi zaidi kwangu mke wangu mrembo. Nikamkisi kwenye lipsi na kwenye shavu lake la kulia, kisha nikamwangalia nikiwa nimelegeza macho na kusema asante sana kwa kunielewa mume wangu. Yaani nilikumbatia kwa nguvu sana, sijui ndo nilimtamanisha tena. Kisha akaninong'oneza na kusema nataka tena mama. Mimi ni nani nikatae? Maana kwanza ameilipia mahari, anaruhusiwa kuila kila anapotaka wakati wote na mahali popote pale panapostahili. Yaani asubuhi nilimtumia dada Umu 20,000, maana sikuamini kama mambo yangekwenda vile ambavyo yanakwenda. Na kweli haikuwa rahisi, ila nilikuwa napambana sana kuzuia hasira zangu na kuongea na mume wangu kwa utulivu mkubwa sana, mpaka taratibu akaacha na akaja kwenye njia ya kumtumikia Bwana. Ni kweli ndoa zetu zina changamoto sana, na kuna vitu huwa tunahisi kama hatufanyiwi sawa kwenye mahusiano yetu, na huenda kila siku tunakesha kwenye maombi. Ila siku zote kaa ukijua kuwa mume wako au mke wako sio malaika, hawezi kujua ni kitu gani unawaza. Sasa wakati unamfanya maombi kumwombea ama kuombea ndoa au mahusiano yako, hakikisha kuwa unatafuta muda wa kuongea na mwenza wako kwa busara na utulivu wa hali ya juu. Huenda hajui kama anakukosea, na kusubiri mtu wako aanze kuhisi kuwa amekukosea bila yeye kumwambia. Ndoa inataka maombi, maelewano na masikilizano na kurekebishana bila kelele. Kila ambapo mmoja atakapokosea bila gubu wala kauli chafu, na kwa uwezo wa Mungu utakuwa na ndoa bora zaidi. Jamani, mimi niseme asante sana kwa kuwa nami. Kalikuwa ni kastori ambako dada yetu FELISTER ameniletea hapa. Ni kastori kafupi, lakini naamini ni mengi sana umejifunza. Jamani, kweli sisi binadamu sio malaika, hasa wale ambao mpo kwenye ndoa na vijana ambao mpo kwenye mahusiano. Pale unapohisi mwenzako anafanya vile ambavyo sivyo ambavyo wewe unatarajia, usikae kimya, tafuta muda, kaa naye vizuri, mwelekeze, bwana, mimi natamani sana ungekuwa unafanya hichi kitu kuliko vile ambavyo unafanya. Hasa sisi wanawake tunapendaga sana, ni tunakuwa ni watu wa kununa, unahisi kila kitu ambacho mwanaume wako anafanya, yaani unaona kama anakukera, lakini hautaki kuongea, unahisi kama atajua kwamba umekereka, unanuna tu hauongei. Jamani, kuongea ni sehemu ya kusuluhisha matatizo yetu pia. Mwanaume wako, mwanamke wako hawezi akajua kama umemkosea kama hujamwambia, lakini tafuta njia nzuri ya kuweza kumuelewesha aweze kukuelewa. Hakuna mtu ambaye ni chizi hawezi akakuelewa vile ambavyo unatamani, kama kweli huyo mtu ana mapenzi ya dhati na wewe. Jamani, mimi sio dada Umu Gianna, lakini mimi ni Trish tu ambaye nimeamua tu nikushauri. Nitoe kwa ushauri kangu kwa kulingana na uwezo wangu na experience yangu. Kwa hiyo jamani, ndoa ni tamu, mahusiano ni matamu, mahusiano ni mazuri. Lakini uzuri wa mahusiano ni maelewano, masikilizano na kurekebishana pale ambapo mwenza wako amekukosea. Lakini je, unamrekebisha vipi? Unatumia njia gani kumrekebisha? Usifoke tu, using'ake, usinune. Tafuta muda, zungumza naye. Baba, mimi hichi kitu ambacho nimekifanya nitamani ukifanye hivi, kwa sababu kwa njia hii ambayo umeifanya mimi kweli sijaridhika nayo. Natamani sana, natamani na kuomba ufanye hivi. Mama, huku nakoelekea siko, natamani ufanye hivi na hivi na hivi. Hapo jamani, ndoa utaiona tamu. Yaani utahisi wale wanaosema ndoa chungu wanadanganya. Jamani, mimi niseme asante. Mimi sio mshauri wa mapenzi, lakini mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami. Na mimi nimejifunza mengi sana kutokana na simulizi hii ya dada yetu FELISTER na huyu mpenzi wake Amos. Asante sana kwa kuwa nami. Tukutane kesho katika simulizi nyingine mpya. Hope umeenjoy. Love you.